Nimekuja na kwanza naanza kuwakumbusha ndugu zangu wa Kasulu, Chadema ni nini? Chadema ni chama cha siasa, na ninatambua mnajua kuna vyama vingi vya siasa. Leo tuna miaka 30 tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi. Vimekuwepo vyama vingi.
Leo tuna miaka 30 tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi.
Mimi niruhusuni nizungumze Chadema kwa sababu nimedumu ndani ya chama hiki kwa miaka 30. Nakijua Chadema tofauti na vyama vingine vya siasa. Chadema ni imani. Chadema ni imani inayojengwa kwenye misingi minne. Kwa yeyote aliyeko kwenye uwanja huu akiondoka mahali hapa atambue kwamba Chadema sio chama cha kawaida cha siasa. Chadema ni imani. Ni imani iliyojengwa katika misingi minne. Ukiingia Chadema leo, usiingie kwa sababu unampenda Mbowe, wala usiingie Chadema kwa sababu unapenda rangi ya bendera yake. Uingie chama hiki kama una imani na mambo manne ambayo ninayozungumza. Amen. Amen. Sasa nikiangalia naona wenzangu wa Simba. Kwanza nianze na pole kwa Simba. Samani, hongera kwa Yanga, samani. Unajua hawa wenzetu wa Msimbazi tuwape pole, lakini tuwape hongera zaidi wenzetu chama la Wananchi. Au mnasemaje jamani? Simba msijali, ni ajali kazini na ninyi siku moja mtafanikiwa. Sajilini, fanyeni mazoezi, acheni ubisho, mcheze game. Lakini nirudi kwenye imani za Chadema. Imani ya kwanza ya Chadema ni chama kinachoamini katika haki za watu wote. Haki. Hiki ni chama ambacho ni marufuku kufikiria kwamba unaingia Chadema ili upate cheo. Unaingia Chadema ili upiganie haki ndani ya nchi. Haki kwa vyama vingine, haki kwa raia zetu wote, haki kwa wafanyabiashara, haki kwa wakulima, kwa wafanyakazi, kwa wanawake, kwa watoto, haki mahakamani, haki kwenye chaguzi. Wenzetu wa chama cha kijani cha mboga mboga wanapenda kusema nchi yetu ni nchi ya amani. Amani gani watu waoga hapa? Sisi Chadema tunasema amani ya nchi inajengwa na haki katika taifa. Na hata maandiko matakatifu yanasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Kwa hiyo imani yetu ya kwanza, ndugu zangu wa Kasulu, ni imani katika haki. Ndio sababu leo miaka 30 chama hiki kimepita dharuba mbalimbali, Mbowe limepita dharuba mbalimbali, lakini tumesimama imara tukimtumainia Mungu, kwa sababu tunasimama kwenye misingi yenye sura ya Mungu, haki. Jambo la pili, msingi wa pili, uhuru wa watu. Sisi tunaamini katika taifa huru ambako wananchi wake wana nafasi na uhuru wa kusema, wa kulalamika, wa kufurahi, wa kupongeza. Katika misingi hiyo hiyo ya uhuru wa watu, Kitabu cha Mhubiri kwamba kuna wakati wa kucheka na wakati wa kununa. Wape watu huru wao, wakiamua kucheka wacheke, wakiamua kununa wanune. Unatoka kiongozi mmoja, hofu hofu ya kisiasa, unaamua hakuna kufanya mikutano ya siasa nchi nzima. Wewe nani? Kwa sababu umelewa madaraka, unaweza kuzuia maelfu haya ya wananchi wasikutane, wasizungumze, unawanyima uhuru. Tangu tumeingia Kigoma siku ya 6 leo, siku ya 5, tumeshazungumza na wananchi sijui laki ngapi. Ndugu zangu, nyie mmekuja kwenye mkutano huu, hakuna leleto la fuso hapa. Lile chama la makijani la mamboga mboga halifanyi mkutano bila malori na mafuso ya kuleta raia hapa. Uongo? Lakini mmekuja kwa mapenzi yenu, na mkitaka kuondoka mtaondoka kwa mapenzi yenu. Wape watu uhuru. Mikutano ya siasa ni fursa ya watu kuzungumza, fursa ya raia, wananchi kusikiliza sera za vyama, kuwaelewa na kuwasikiliza viongozi, na sisi viongozi fursa ya kuwasikiliza wanachama na wananchi wetu. Mikusanyiko kama hii sio tu ni biashara, mikusanyiko kama hii vile vile ni furaha. Mtacheka, wengine watanuna, mtataniana, maisha yanakwenda. Uongo jamani? Yaani sitashangaa kwamba katika mkusanyiko huu kuna ndoa zitafungwa. Akaenda Kigoma nyewe wataalamu. Oh. Nimekwenda huko Kasulu, huko sijui wapi, huko vijijini, watu wana watoto. Nikajua watu wa Kigoma mko sawa sawa. Yaani vijana na wamama wa Kigoma mko vizuri. Kwenye upande huu hamna mchezo kabisa. Kwa hiyo leo kwamba hapa tutakwenda kuzaa na kuijaza na kuongezeka duniani sitashangaa. Lakini kwa sababu tunasimama kwenye misingi ya uhuru wa watu, wacheni watu uhuru, watu wazungumze. Mimi nimeishi gerezani, najua maana ya kuwa chini ya ulinzi na uangalizi wa kunyimwa sauti. Saa 9 umeshafungiwa kulala. Nyama mambo myasikie tu. Unanyimwa uhuru. Ishu ya kukaa gerezani kwa Tanzania ni ishu ya kukunyima uhuru, psychological warfare, psychological torture. Unafungiwa saa 9, unafungiwa saa 11 kama kuku wa kienyeji. Kwa hiyo uhuru unaozungumza, tujenge taifa la watu wenye uhuru, wenye nidhamu ya kweli na sio woga. Tumejenga taifa la watu waoga, tumewatukuza viongozi wetu kama miungu, na viongozi wetu wamejigeuza miungu. Hapana, tuwaheshimu viongozi pale nako wanakotuheshimu sisi raia. Tuishi kama taifa lenye utengamano na sio taifa lenye nidhamu ya woga. Tatu, tunaamini katika demokrasia, tukiamini kwamba kaya nyumbani, nyumbani kwako kwenye familia ndio chimbuko la jamii. Lakini ukitoka nyumbani kwako unajumuika na majirani, unajumuika na ndugu, unaowafahamu na usiowafahamu. Ikifika hatua hiyo, ni lazima muwe mna utaratibu wa kujiongoza, utaratibu wa kijamii. Lakini kwa sababu ni lazima jamii yetu iwe na viongozi, hatuwezi kuishi bila viongozi ndani ya jamii yetu. Basi kwa sababu viongozi hawa ni watu wa lazima, lazima wapatikane kwa misingi ya haki na demokrasia. Kwa hiyo Chadema tunasema nini?
Viongozi wa watu watokane na watu ili kuwaongoza watu kwa matakwa ya watu. Yeyote miongoni mwetu atakayenyanyuka awe kiongozi apatikane kwa ridhaa ya watu na sio kwa wizi wa kura. Kwa hiyo Chadema ni waumini wakubwa wa demokrasia. Hata kama upendi chama cha upinzani au upendi chama cha boga boga, wakatokea wananchi kwenye uchaguzi huru na haki wakamchagua, lazima uheshimu. Hiyo ndio demokrasia. Nimesema awali, haki huinua taifa. Lakini utawala wowote unaoingia madarakani kwa njia za batili, utawala huo unafitinika, unakosa baraka za Mungu, na wale wanaotawaliwa na utawala huo wanakuwa wamepata makosa, wamepata mkosi mkubwa, balaa na manunguniko na manunguniko na maumivu yanakuwa yanaiongoza jamii hiyo. Ndio mambo tunayopitia Tanzania leo. Tanzania leo imefitinika. Utawala wa Chama cha Mapinduzi leo hauna mkono wa Mungu. Waliiba uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali za vijiji na vitongoji wote 2019. Kata zote nilizopita mkoa wa Kigoma, kila mahali nikienda na wauliza ni lini mara ya mwisho mmesomewa mapato na matumizi ya serikali ya kijiji? Wanasema hatujawahi tangu uchaguzi wa 2019. Ni kwa sababu tunaongozwa na watu waliofitinika, wezi, wala rushwa, alafu tunashangaa. Uchaguzi wa mwaka 2020 huko nyuma ni jamaa ilikuwa inaiba uchaguzi, inaiba kura. 2020 wakaona kuiba kura hakutoshi, wakaamua kuiba uchaguzi wote. Mambo ya aibu. Unaiba mpaka unajulikana. Unajua basi ukiiba basi iba kwa akili. Unaiba mpaka mtoto mdogo anajua wewe mwizi. Alafu unakuja jukwani, ndugu wananchi, sisi ndio chama tawala. Mwizi we. Sasa unasikia taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa mahesabu ya serikali. Wizi mtupu. Kitu limepatikana kwa wizi. Limekuwa diwani kwa wizi. Lingine limepatikana kwa kura za wizi, limekuwa ni bunge. Mwingine akapatikana kwa kura za wizi kawa rais. Alafu mnakaa mnawaangalia, mnamwomba Mungu, Mungu tusaidie wezi wetu wale wakalinde hazina zetu. Mawe. Nachapwa tu. Wakigeuka hivyo nachapa. Yaani nchi inaibiwa kuliko unavyoweza kufikiri. Bora wakati ule wa bunge la vyama vingi, tukiwemo bungeni Mbowe na wenzetu, tulikuwa angalau hatuwezi kuzuia, lakini tunapiga kelele. Nidhamu ilikuwepo. Leo ni wezi juu ya wezi, yani panya juu ya panya, balaa. Sasa msingi wa tatu huo ni demokrasia. Msingi wa nne ni kwamba yote niliyozungumza hayo, kwa maana ya haki, uhuru na demokrasia, vitupeleke kwenye maendeleo ya watu na watu wote bila ubaguzi. Tujenge taifa lenye watu wanaoendelea, watu ambao wanaiona haki ndani ya nchi yao, watu wanaiona furaha. Tukarejeshe furaha kwenye nyuso na mioyo ya Watanzania. Hayo mambo manne ndio mambo ambayo chama hiki kimeapa kuyasimamia. Kwa hiyo wewe yeyote uliyeko kwenye uwanja huu, kama unaamini katika haki, unaamini katika uhuru, unaamini katika demokrasia, unaamini katika maendeleo ya watu wote, hili ndio chama sahihi.
Amen.
Amen.
Huo ndio msingi nimesema nianze introduction. Sasa nchi yetu imepitia mambo mengi. Miaka 7 ya giza, miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti, tumejifunza mengi. Sitaki kuzungumza tuliyoyapitia, malake wengi mnayajua. Ila tutambue kuna wengine tuko hapa leo ni miujiza ya Mungu, bahati ya Mungu. Kuna wengine walikufa, wengine walipotezwa kama kina Ben Saanane, msaidizi wangu, hajawahi kujulikana aliishia wapi. Wako wengine waliokotwa baharini. Wako wengine walikuwa vilema, wako wengine walimiminiwa risasi. Lakini yote hayo tunamwachia Mwenyezi Mungu, maisha lazima yaendelee. Tulitakiwa sisi kama viongozi waandamizi ndani ya chama tupige magoti tujisalimishe. Nilimwambia mwenda zake, ni heri niishi, ni heri nife nimesimama kuliko niishi nimepiga magoti kusujudu udhulumati. Kwa hiyo matokeo yake wale tuliochagua uamuzi huo, kufa wengine hatukufa, lakini cha mtema kuni tulikiona. Lakini Mungu wetu mwenye wivu mkubwa alituvusha bonde hilo la uvuli wa mauti. Sasa tunatambua namna nchi yetu ilivyoumizwa. Raia walikuwa wamejazwa uoga, hofu, manyanyaso dhidi ya wananchi katika ngazi mbalimbali za uongozi na utumishi wa umma vilikuwa vya kutisha. Sasa tunapaswa kujipanga upya. Tulikuwa angalau tuna vyama kama 5 6 vyenye nguvu. Vyama vya wenzetu baadhi vilishindwa ile mikiki. Viongozi wao wakanyosha mikono wakasema, ewala bwana, naunga mkono juhudi. Balaa likaanzia hapo. Lakini wako hata wa Chadema ambao walishindwa kuhimili mikiki mikiki ile. Wengine wakapewa fedha wakakubali kusaliti imani. Wengine wakapewa vyeo wakakubali kusaliti imani. Lakini ninyi wananchi wa Kasulu na mamilioni wengine wengi mlisimama imara japo kimya kulinda imani yenu. Hakika ninyi ni mashujaa. Ndio sababu leo nazungumza na mashujaa wa Kasulu. Kwa hiyo sisi kama chama kikuu cha upinzani tunawaomba wana mapinduzi, wana mageuzi zamani wote wa vyama vyote wanaojitambua, hatupaswi kugombania fito, tunajenga nyumba moja. Wale ambao wana imani kwamba umoja ni nguvu, njooni tujenge chama imara. Sio kwa faida ya Mbowe. Usiingie Chadema kwa sababu ya Mbowe, ingia Chadema kwa sababu ya imani nne nilizozizungumza mahali hapa. Huendi kuwa Muislamu kwa ajili unampenda shehe ama imamu, wala hupasi kwenda kanisani kwa sababu unampenda askofu au mchungaji. Nenda kwenye Uislamu kwa sababu una imani yako na Uislamu wako. Nenda kanisani kwa sababu una imani na Ukristo wako. Mbowe anaweza akaenda mbele ya haki kesho. Kama ulikuja Chadema kwa ajili ya Mbowe, Mbowe ni binadamu, anapita huyu. Lakini imani dhidi ya haki, imani dhidi ya uhuru wa watu, imani dhidi ya demokrasia na imani dhidi ya maendeleo ya watu yapaswa kuwa utaratibu ambao Mungu ameubariki. Njoni Chadema, tuache kulalamika. Niwaambie ndugu zangu wa Kasulu, CCM na Magufuli hawakufanya walichokifanya kama wajinga, walijua kwa namna ambayo tuliwapelekesha kwenye ngoma 2015 Walijua 2020 hawatoboi. Wakamshauri mwenda zake, bwana, hii 2015 wapinzani hawa Ukawa tumewafanyia fanyizia, hebu tafuta utaratibu wa kufanya nao kazi. Akawaambia sifanye nao kazi, mimi naomaliza. Okay. Mpambano ukaanza. Lakini tulipofika uchaguzi 2019, watu wake wa usalama akabeba bwana mkubwa, hawa Chadema uliowazuia hawazuiliki, wako kwenye maeneo mengi ya nchi, inakwenda kuwa fedhea. Tufanyeje? Waengueni. Wewe semeni najua kuandika. Kajaza fomu kwa wino wa blue badala ya wino mweusi. Kaandika herufi kubwa A badala ya herufi ndogo. Yaani toa sababu yoyote. Wakapewa kibali cha kufanya uhuni na ubatili. Tukajikuta kama chama 85% ya wagombea wetu nchi nzima wameenguliwa. Tukaambia viongozi wote mahali kokote waliko waondokeni kwenye uchaguzi. Na vyama vingine vikafuata, wakajitunikia uongozi wenyewe, uongozi uliofitinika. Matokeo yake maumivu sio ya CCM, maumivu ni yetu wananchi. Ilipofika 2020 wakarudia uhuni huo huo. Wewe unajiamini, wenye polisi, wenye tume ya uchaguzi, wenye wakurugenzi wa halmashauri, wenye magereza, wenye usalama wa taifa, wenye hazina yote ya pesa za nchi hii, unaogopa kushindana na wapinzani? Wakaona hapa sio kwa kuiba kura, hapa ni kwa kuiba uchaguzi wote juu kwa juu. Tukafikiri utani, mitamaa ikapiga kweli. Tumeendelea kujifunza. Sasa kwa hapo tulikofika, sisi kama chama kikuu cha upinzani tuko mezani tunazungumza nao. Tumesema kuna mambo hatukubali yarudie, kwa sababu taifa hili tutaliingiza kwenye machafuko ambayo hatuyaombei. Nao upande wa pili, japo kwa shingo upande, wanakiri tuliiba. Nakiri mliiba, tuliiba. Tangazieni umma basi mliiba. Hapana. Nyie si mliiba? Ndio. Mnakubali mliiba? Tunakubali. Tangazeni basi mliiba. Ngoja bana. Sasa hakuna mwizi anapenda kujitangaza mimi ni mwizi. Lakini tunachosema nini? Tumejifunza tunavyojipanga kwenda kwenye miaka mingine mitano na uchaguzi wa mwaka ujao. Hatupaswi kulalamika, tunapaswa kujipanga. Tumeiambia CCM, tumeiambia serikali, wakurugenzi wa wilaya ambao ndio wasimamizi wa chaguzi zetu, hawa ndio walikuwa wezi namba moja. Hawapaswi kuwa tena kwenye historia ya nchi yetu wasimamizi wa uchaguzi. Tunataka tuunde tume huru ya uchaguzi ambayo haifungamani na serikali, haifungamani na CCM, haifungamani na Chadema, inakuwa katikati imenyoka, ihakikishe haki inapatikana kwenye chaguzi. Tuko kwenye mazungumzo. Hao wenzetu sio wepesi sana, kwa sababu wanajua kwamba ikija tume huru ya uchaguzi, wananchi wapige kura kwa mapenzi yao, mapolisi hawa wasibebe mabomu ya machozi. Asubuhi misa ya kwanza saa 12 mchezo tumemaliza. Jamaa inajua. Lakini ni lazima tujipange. Hatutapewa tume huru kama zawadi, tutapewa tume huru kwa kupambana. Tutapambana kwenye mikutano, tutapambana kwenye vikao vya maridhiano, tutapambana kwenye maandamano, tutapambana kwa kujenga jamii ya watu wanaojiamini. Lazima tujipange ili tuweze kupambana. Kuna misingi Pigania kwenye taifa hili kwamba nchi hii isirudi tena, kwamba never and never again, tusirudi kwenye ile dhambi ya giza. Ili tusirudi kule, lazima tubadilishe katiba ya nchi yetu. Katiba yetu iweze kumdhibiti rais, sio mtu mmoja tu. Unapanda na mizuka yako, unazuia mikutano nchi nzima miaka 7, hakuna sheria. Unavunja sheria, unavunja katiba, na mapolisi nao wanakusikiliza. Nye mapolisi nyie, saa nyingine mkiagiziwa, ingizeni na akili zenu, sio mkitumwa mnakwenda tu, ndio uo mamako, unaenda na uo mamako, tutakuwa chizi wewe. Askari wetu tunataka wauone ufalme wa mbinguni. Mkiendekeza maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, hakika asilani ufalme wa mbinguni utawapita kushoto. Na sisi tunawapenda, tunapenda muone ufalme wa mbinguni. Simameni kwenye haki kwenye taifa, kwa sababu haki inua nini? Haki inua taifa. Kwa hiyo yako mabadiliko makubwa lazima tuyapiganie. Huo ndio wajibu wetu sisi viongozi waandamizi wa chama hiki. Ninyi wenzetu huku chini, tusaidiane kitu kimoja. Kila mmoja ana nafasi ya kucheza. Ninyi imarisheni chama, kikamateni chama, kioneni chama kama platform yenu ya kuzungumza. Kupitia chama hiki katafuteni madiwani waadilifu. Kupitia chama hiki katafuteni wabunge waadilifu. Katafuteni wenyeviti wa serikali za mitaa na vijiji waaminifu. Kipangeni chama hiki. Chama leo kiko nchi nzima, kila kata, kila kijiji. Na ziara yetu hii ya Operation 255 tunamaliza Kigoma, majimbo yote na kata zote, tunakwenda Katavi. Tukimaliza Katavi, Tabora. Wake zetu tumewaaga kwamba jamani, majaliwa. Kama vile ilivyokwenda Ukonga na mke wangu ni kama nakwenda kifungo cha nje. Tukimaliza Tabora tunaitafuta Kagera. Tukichanachana Kagera vijijini, sio mijini. Tunaipiga Geita. Baada ya Geita Mwanza. Tunakamata Mara, Shinyanga, Simiyu. Tunashuka Singida, Singida, Dodoma, Morogoro. Tunakwenda nyanda za juu kusini, tunaanza na Rukwa. Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe, Iringa. Tukimaliza tunakwenda kusini, Ruvuma, Lindi, Mtwara. Tunapanda na mwambao wa pwani, Ikwiriri, Utete, Rufiji. Tunapiga pwani, tunapiga Mafia, Zanzibar na Pemba. Tunakamata Dar es Salaam kuu, tunapiga Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Tanga. Mchezo umeisha. Hakuna cha Krismasi, hakuna cha Idi, hakuna Jumapili, hakuna Pasaka. Mungu wetu atatukuta huko huko tukihubiri Injili ambayo ni ya ukombozi wa nchi yetu. Haki ya Mungu tumesema safari hii mpaka kieleweke. Wangapi mnatunga mkono kwenye kazi hii ya utume? Nyosha kidole juu. Nyosha, nyosha kidole juu. Tunataka kuirejesha furaha kwenye mikono ya Watanzania. Tunajua sio kazi nyepesi, lakini sisi tumechagua kuifanya na tunajua tuna uwezo wa kuifanya. Kwa muda mrefu, ndugu zangu, nchi hii imeendeshwa kihuni. Angalia wenzetu wa Kenya, jifunzeni mfano wa Kenya. Afrika nzima DCCM imekaa miaka 60. Imekuwa kama klabu ya wachache. Wananchi kwa mamilioni wanateseka ndani ya nchi hii, Lakini wengi hawana ujasiri wa kusimama na kusema. Miongoni mwa mambo tunayoyakataa na tunataka kuyasukuma kwa nguvu kubwa kwenye katiba mpya ni katiba ambayo itaondoa mamlaka ya kiongozi mkuu wa nchi kuwa rais wa kifalme. Rais anachagua waziri mkuu, rais anachagua mawaziri wote, rais anachagua mabalozi wote, rais anachagua wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama, rais anachagua makatibu wakuu wote, rais anachagua wakuu wa mikoa wote, rais anachagua ma-DC wote, rais anachagua wakurugenzi wote. Ebo, hata wengine hawajui, analetewa tu. Kumbe mshikaji wa mtu, Mheshimiwa Rais, tunaomba mpitishe huyu mtu mzuri sana huyu. Kumbe mtu anapitisha mshikaji wake hapo. Kwa hiyo tumekuwa na nchi inaongozwa na viongozi ambao hawana mapenzi ya watu. Hii ni nchi pekee leo ambako kuna viongozi wakuu wa serikali wanaofanya kazi kwenye mihimili miwili mikuu. Kuna viongozi wa umma wa kuchaguliwa na wananchi, wasio na madaraka, wasio na kauli, wapo tu kula posho. Alafu kuna viongozi wengine wa pili huku, hawa wanachaguliwa na rais, wana madaraka yote, ndio wanamiliki vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ndio wana control pesa zote za wananchi, ndio kodi zenu wote. Kama kuna nchi kuna wabunge bure, ni wabunge wa Tanzania. Hawana sauti. Mimi nimekaa bungeni miaka 20. Kwa hiyo ninachokizungumza nakijua. Ninyi wananchi mnafanya uchaguzi, unasema hey, mwaka huu uchaguzi watatukoma. Anakuja rais hapa anaomba kura. Haya. Anakuja mbunge anaomba kura, anakuja sijui diwani anaomba kura. Mnajua mmechagua viongozi. Mmemaliza uchaguzi. Katika kipindi cha mwezi mmoja unasikia, na hii ni taarifa ya habari kutoka TBC. Taarifa ya habari tena. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo amechagua wakuu wa mikoa. Kigoma mnashangaa tu, Kasulu mko. Wakuu wa mikoa nani tena hao? Si tumechagua viongozi juzi hapa. Sasa hao tuliochagua ni kina nani? Na hao wanaotangazwa ni kina nani? Wananchi vitu vya mjui. Unapita mwezi unasikia, leo rais ameteua wakuu wa wilaya, mara wakurugenzi. Mnatengenezewa mfumo ambao ninyi hamkuuchagua. Sasa akija mkuu wa mkoa hapa, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wenu. Akigeuka hivi, RPC upo? Nipo afande. Hawa watu wa machinga na zurura zurura sitaki kuwaona. Sawa afande. Uongo? Hawa ndio wanaleta kodi na tozo za kihuni. Nikiwauliza wananchi wa Kigoma hapa, nani anamjua mkuu wenu wa mkoa? Labda kwa kumuona. Nani amemchagua? Nani anajua asili yake? Nani anajua elimu yake? Nani anajua historia yake? Kateuliwa Dodoma, kaletwa kuja kuwa mtawala kama gavana wa mkoloni alivyoletwa na malkia wa Uingereza wakati nchi inatawaliwa na Uingereza. Akija hapa mkuu wa mkoa na vyombo vyote vinavyoita vya ulinzi na usalama, kazi yao ni kulinda maslahi ya rais na serikali yake na sio maslahi ya wananchi. Uhuni huu tutauondoa kwa kubadilisha katiba ya nchi, ambako tutasema viongozi wote wa kisiasa watokana na mapenzi na kura za wananchi, kama wanavyofanya wenzetu wa Kenya. Huu ujinga Kenya haupo. Sijui mnaelewa jamani. Mbunge anakwenda Dodoma, naomba tu, naomba nipewe barabara, naomba kuuliza swali la nyongeza bure. Majibu yanatoka pale mzee ni majibu ya ndio mzee. Chadema tunasema nini? Tunataka tuwe na sera za majimbo. Haiwezekani maamuzi ya kujenga choo cha Kasulu yaamuliwe Dodoma.
Tunataka utawala utakaogatua na kupunguza madaraka kule juu, uyarudishe chini. Tuwe na serikali kwa mfano ya jimbo la Magharibi, Kigoma, Katavi na Tabora. Muwe na kaserikali kenu hapo kanachosimamia rasilimali zenu, kanachosimamia kilimo chenu, kinachosimamia uvuvi ile Kitanganyika, wanaosimamia ardhi yenu na kadhalika. Leo una waziri mmoja wa kilimo, kwamba kilimo nchi nzima hii yenye watu milioni 64 inasimamiwa na kijana mmoja anaitwa Hussein Bashe. Kilimo cha michikichi Bashe, kilimo cha migomba Bashe, kilimo cha mchicha Bashe, kilimo cha pamba Bashe, kilimo cha minazi Bashe, kilimo cha tumbaku Bashe, kilimo cha mpunga Bashe, kilimo cha kahawa Bashe, kilimo cha korosho Bashe, kilimo cha michikichi Bashe. Huyu mtu hata angekuwa na nguvu za malaika hawezi. Ndio sababu ukienda ziarani mikoani, kila mahali wanalalamika pembejeo hazijafika kwa wakati, kwa sababu tumeamini kilimo kinachosimamia maisha ya Watanzania zaidi ya milioni 40 kinasimamiwa na mtu mmoja. Tunasema kwenye sera yetu ya ugatuzi, serikali kuu itasimamia sio zaidi ya wizara tano. Wizara ya Fedha na Sarafu, Central Bank. Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Uhusiano wa Kimataifa, Wizara ya Mambo ya Ndani na Uhamiaji, Wizara inasimamia masuala ya elimu ya juu. Hizo wizara nne zikizidi sana tano. Lakini mkulima wa Katavi, mkulima wa Tabora, mkulima wa Kigoma aweze kujua maamuzi yake yanafanyika ndani ya kanda yake, hahitaji maamuzi kufanyika Dodoma. Lazima tudhibiti matumizi ya serikali. Serikali inafanya matumizi ya anasa sana. Inawezekana mjui kwa sababu hamjawahi kukaa kwenye bunge mkaona mambo haya, kwa hiyo hasira zenu ziko nusu. Rais anakwenda ama waziri mkuu anakwenda kuzindua vyoo vya shule vimejengwa kwa msaada wa shirika la msaada la Marekani USAID. Anakwenda na magari 50 anamsindikiza. Wanaomsindikiza wote wanalipwa posho, wote wana magari yanawekewa mafuta, wote wanalipwa mshahara na hawafanyi kazi zaidi ya kumsindikiza waziri mkuu. Huu ni undondocha. Tuokoe fedha hizi zikafundishe watoto wetu. Jana nikiwa Kibondo nimezungumza kwa uchungu sana namna ambayo tunajenga matabaka ya elimu kwenye nchi hii. Sisi tumekuwa miaka ya 60. Mimi nimezaliwa mwaka 61, mwaka tumepata uhuru. Ukitaka kupima uhuru wa Tanzania mwangalie Mbowe. Nimezeeka, ninaoa, nina watoto na wajukuu. Wakati ule chini ya Mwalimu, kiongozi pekee kwenye historia yetu ambaye alikuwa ni kiongozi mwandamizi mwaminifu kwa ushuhuda, ni baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yawezekana kuna makosa Mwalimu aliyafanya kwenye maisha na uongozi wake, lakini yote yanasameheka kwa sababu Mwalimu hana rekodi moja ya kuiba senti 5 ya mtu. Waliomfuatia baada ya hapo, Mungu saidia. Lakini Mwalimu alijitahidi sana kuleta usawa miongoni mwa raia wake. Wakati wa Mwalimu, mtoto wa Nyerere na mtoto wa Mbowe na mtoto wa dereva wa Nyerere na mtoto wa dereva wa Kawawa alikuwa waziri mkuu, na mlinzi wa Nyerere, mlinzi wa waziri, mlinzi wa mkuu wa wilaya na mkulima wa viazi watasoma shule moja. Watasoma shule ngapi? Moja. Leo Rais, watoto wake, wajukuu zake na hata vilembwe kama nao. Makamu wa rais ndugu yenu Mpango na watoto wake, wajukuu wake na vilembwe kama nao. Waziri mkuu na mawaziri wote, wabunge wote, mtu yeyote nchi anayejiona na nafasi kidogo, wakurugenzi, makamanda wa polisi, watu wa usalama, wabunge, viongozi wa vyama, wafanyabiashara wenye nafasi zao, hawa wote wanasomesha watoto wao kwenye shule zinaitwa academy, English medium. Uongo? Kwenye zile shule sifa ya kwanza ni kufundishwa Kiingereza. Yaani huyu waziri wa elimu na mkurugenzi wa wilaya na afisa elimu wa wilaya, afisa elimu wa mkoa, wanaosimamia shule zetu za makapuku hizi, wanatuambia someni Kiswahili, ni lugha ya taifa, tunaenzi Kiswahili, tunamwenzi mwalimu nyoko. Alafu watoto wao wanachukuliwa wanapelekwa academy English medium. Uongo? Unajua nyinyi mnacheka mahali pa kulia. Matokeo yake taifa hili tumejenga ubaguzi wa elimu. Hawa wanakwenda kwenye shule nzuri, wanajifunza Kiingereza, wakitoka huko ndo wanaingia Vodacom, ndo utakuta wako Tigo, wako Barclays Bank, wako Stanbic Bank, wako sijui wapi kwenye migodi, kwa sababu kule ni Kiingereza mzee. Jana nilikuwa Kibondo, nimetoa mfano naurudia tena. Kibondo nilikuwa hoteli fulani hivi, nilala pale. Nikiwa pale hotelini tumemaliza mkutano, nikaenda hotelini, tumeoga, tunapata chakula kidogo cha jioni. Nikakuta wadada wazuri wazuri wawili pale watatu wanatuhudumia vizuri tu, wema sana. Tumekaa tunazungumza Kiswahili vizuri, wako na raha zote. Kidogo akaja yule mzungu wangu yule. Mzungu akaja. Akakaa hello hello. Nikaona yule dada wakapigana jicho na mwenzake, wakaangaliana, wakasmile, wakasepa. Mzungu anauliza where is the service? Where is the service? Mr. Mbowe, where is the service? Wadada wetu wameishi wapi? Dada njoni, mgeni wenu anahitaji huduma. Kila mmoja anamwambia mwenzake nenda wewe. Njoni, mnatia aibu hapa, njoni. Ah, wapi? Mpaka nilipohakikisha njoni mimi nitatafsiri. Ndo akaja mmoja kwa aibu sana. Anambia hello. Akacheka. Haya mambo mnayoona ni ya utani. Yanatunyima confidence. Yanafanya tunadharauliwa hata na Burundi. Tunadharauliwa na nchi zote zilizotuzunguka. Ninyi mko mpakani hapa. Niambieni, ni watoto wangapi wanatoka Burundi kuja kusoma Tanzania? Semeni, ile nchi ina vita, Kongo ina vita. Ni watoto wangapi wanatoka Kongo, Burundi, Rwanda kuja kusoma Tanzania ambako kuna amani? Wapo? Tunadharaulika na majirani zetu wote kwa sababu tumecheza na elimu yetu. Nenda Kenya. Kenya shule zikifunguliwa, Uganda shule zikifunguliwa, magari na ndege zinazopeleka watoto wa Kitanzania kusoma Kenya mpaka chekechea, kwa sababu wenzetu wamejua elimu. Tunakosa kuendeleza vijana wetu, ninyi hapa mamilioni, eti tunawafundisha Kiswahili tu, Kiswahili lugha ya taifa. Lugha ya taifa ukiruka mpaka tu haina maana. Tunataka tuwape vijana wetu elimu itakayofanya waweze kushindana kwenye soko la ajira la kimataifa. Kenya, Wakenya walioko nchi za nje leo ni zaidi ya 1,300,000. Ukienda mbuga za wanyama huku Serengeti, Seronera, Tarangire, Kilimanjaro, Zanzibar, mahoteli yote makubwa ya kitalii yanaongozwa na mameneja kutoka Kenya.
Zaidi ya nusu ya mabenki yetu Tanzania yanaongozwa na vijana kutoka Kenya, Ghana na Botswana. Ukienda kwenye migodi ya dhahabu, ya almasi, ya rubi, ya tanzanite, watu wote wenye kazi za maana ni wa vijana kutoka nchi za nje. Sio kwamba Watanzania hatuna elimu wala hatuna akili, ila serikali yetu haikututayarisha kushindana kwenye soko la ajira la kimataifa lenye malipo. Tunakazana kukimbizana na wamachinga. Wazungu wanasema kama unafikiri elimu ni gharama, jaribu ujinga. Chadema tunasema tukikamata madaraka, sera yetu ya kwanza ni elimu. Sio elimu ya shule ya msingi, elimu ya chuo kikuu. Tutawekeza kwenye elimu ya maana ya vijana wetu, na Kiingereza kitafundishwa tangu chekechea. Kama hakuna walimu, tutawatoa Zimbabwe, Uganda na Kenya, tufundishe watoto wetu washindane na watoto wa mataifa mengine. Hebu fikiria hao wanaosema tujifundishe Kiswahili tu, wanatupangia sheria za kihuni hizi, alafu wenyewe watoto wao wanakwenda kwenye hizo shule wanazosema hazifai, na sisi tunakubali, tunapigia kura. Nimewaachia hasira, sijui niendelee. Nikiangalia makamanda wangu naona nitawakwaza hao. Maana kamanda nina, lakini okay sawa, nimekuheshimu mkuu wangu. Nitamalizia hapo. Nilitamani nizungumze masaa mengine mawili, lakini kama mpaka sasa hamjanielewa, hamtanielewa tena. Kunja ngumi ni waje. Kunja ngumi, usipokunja basi unanifanyia roho mbaya tu. Nishatoka jasho la damu hapa, nyewe mnaona kawaida tu. Simameni viongozi wangu tupige tuage wananchi. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja, kunja ngumi. Nachoomba tusiendelee kulalamika, tuchukue hatua. Wala sio hatua ya vita, ni hatua ya uelewa, tukijenga chama kimoja imara kipambane, kwamba mchuano mwaka ujao ni Simba na Yanga. Kwa wale wazungu wanajua ni Liverpool na Manchester United. Kunja ngumi. Kunja kidogo, kaa hivi usipige mtu ngumi. Koroga, koroga nyuma kule, koroga kule ndugu zangu, koroga, koroga, koroga. Acheni, wacha noma mzee. Koroga, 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 koroga. People! Hapana, hiyo sitaki hiyo. Ngoja ngoja DJ. Wazee. Hebu kama basi mmeshindwa kusema ama kuniunga mkono, rusheni angalau ngumi angani basi. Kunja ngumi. Kunja, kunja, kunja ngumi. Peoples! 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 Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.